Naam, shukran sana Ruth kwa taslifu hiyo, na wanafunzi naona wamefurahi sana. Sasa tuangazie taarifa kwenye ulingo wa siasa ambapo Rais William Ruto amepuzilia mbali madai ya kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kwa makamishna watatu wastaafu wa tume ya IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao Wafula Chebukati walimtembelea nyumbani kwake kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka jana. Rais alisema muungano wa Azimio unapotosha Wakenya kwani haukuwasilisha ushahidi huo kwenye mahakama ya juu.
Madai hayo yaliyotolewa na kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga siku ya Jumapili kuhusu mkutano baina yake na makamishna wastaafu wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, Profesa Abdi Guliye na Boya Molu kabla ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais. Odinga alidai kwamba watatu hao walitaka wawafanyie jambo fulani, akiongeza kuwa ana picha za watatu hao nyumbani kwake. Rais William Ruto hata hivyo amepuzilia mbali madai hayo.
You had an opportunity to bring up this evidence of alleged bribery before 7 judges of the Supreme Court. You did not. You have instead chosen to take this big announcement to a political rally.
Kiongozi wa taifa aliongeza kuwa Raila hakuwasilisha ushahidi wowote kubaini lengo la ziara ya watatu hao nyumbani kwake.
If it is true, what were these officials doing in your house at your invitation? Being a candidate, how did you end up inviting officials of an independent body to your house?
Hayo yanajiri huku baadhi ya maseneta wa Kenya Kwanza wakimhusisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na mikutano ya muungano wa Azimio. Wakiongozwa na seneta wa Nyandarua John Methu, maseneta hao walidai kuwa rais mstaafu anashirikiana na Azimio dhidi ya serikali baada ya utawala wa Kenya Kwanza kuanza tena kutoza ushuru biashara anazoshiriki.
We cannot continue to operate in a space where those in power exempt themselves from paying taxes using all manner of instruments, while those who do not have as much power pay tax.
It is known, it is public knowledge, and it has been reported by including the media, that in the former regime, tax waivers were a daily business. The most famous being the NCBA NIC merger, in which the Kenyatta family got a waiver of 350 million.
Tumestushwa sana na kushangazwa na tukio ambalo linaendelea kuhusu maandamano. Kumekuwa na maandamano Kamukunji na pia Jacaranda, na hii maandamano yote mwenye anatumika ni Mheshimiwa Raila Odinga akitumiwa na rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta.
Maseneta hao walitangaza kuwa kamati ya kifedha ya bunge hilo huenda ikahoji hatua ya kuondolea ushuru kampuni hizo na kubaini kiwango cha ushuru ambacho kampuni hizo zilikwepa kulipa.
We want to tell Uhuru, we know he's avoiding to pay the 1.2 billion that was supposed to pay after having brokered the license for the 5G. He was given waivers for the taxes for the last 10 years. We are doing audit report and we'll place it on the House, on the floor of the House, and he must pay that.
Have also had me quote Anthony Mwaura, chairman of KRA. He is a chairman, and I think he's a patriotic man that he was able to whistleblow that this is the things that the rot that has been happening in KRA.
John Jacob Kuria, Darubini.